Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Ukraine kwa mara nyingine vimetumia silaha za kemikali wakati wa kushambulia maeneo ya Urusi katika eneo la Zaporizhzhia. Dmitry Rogozin, mkuu wa kituo cha utafiti cha Tsar Wolves, amesema siku ya Jumatatu. Alisema takwimu hizi zilitoka kwa wataalamu wa kituo hicho wanaofanya kazi katika eneo la Zaporizhzhia. Anadai adui hutumia ndege zisizo na rubani za kamikaze na risasi za kemikali, risasi zilizojaa kemikali kwenye safu yetu ya kwanza ya ulinzi. Alisema mashambulizi ya mabomu kwa silaha za kemikali hutokea karibu kila siku na baadhi ya zana hizo zilitumika siku ya Jumatatu kulingana na mwanasiasa huyo. Yaliyomo ndani ya silaha hizo husababisha macho ya wanajeshi kumwagika machozi na kuwafanya washindwe kupumua. Mwenyekiti wa kundi la We Are Together with Russia Vladimir Rogov amesema mnamo Aprili 21 kwamba vikosi vya Ukraine vilituma silaha za kemikali katika eneo la Zaporizhzhia kwa kutumia ndege isiyo na rubani na kumjeruhi askari mmoja. Kwingineko, mgongano na Ukraine ungetokea hata hivyo baadaye, lakini katika hali mbaya zaidi kwa Urusi na Belarus. Hivyo Moscow ilizuia hali mbaya zaidi. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema kupitia kipindi cha TV cha Moscow huko Kremlin. Anasema kama si Februari 2022 huu mgogoro na Ukraine ungetokea baadaye, lakini katika hali mbaya zaidi kwa Urusi na kwetu. Belarus na Urusi, mambo yangekuwa mabaya zaidi, tulizuia hali hiyo, Lukashenko alisema katika mahojiano na mwandishi Pavel Zarubin. Kiongozi wa Belarus alielezea operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine kama kipengele katika mapambano ya kimataifa ya Polarite. Kwa kinyume na utaratibu kama huo wa ulimwengu, Magharibi iligongana kimsingi na Urusi. Anasema leo hii tunapigania utaratibu wa ulimwengu wa pande nyingi ambao ni kwa maslahi ya wote, China, Wahindi, Waarabu, Afrika na Amerika Kusini. Tunajikuta upande huu wa vizuizi na Magharibi kwa juu ya upande wa pili. Vizuri, hiyo ni bahati mbaya kwa sababu pigo lilitulenga sisi, alisisitiza. Kwingineko ni kwamba Urusi iko tayari kwa mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini haitaacha masharti yake. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin amesema katika mahojiano na BBC Jumapili. Anasema tunataka amani, lakini kwa hali fulani. Bila shaka kwa sisi mambo mawili ni muhimu, kwamba hakutakuwa na tishio kutoka Ukraine hadi Urusi, hii ni jambo moja, na pili kwamba Warusi nchini Ukraine watachukuliwa kama wengine wote. Mataifa duniani kama vile Wafaransa wanavyotendewa Ubelgiji au kama Waitaliano na Wajerumani wanavyotendewa Uswizi, sio tofauti. Huo ni ukiukwaji mkubwa wa azimio la haki za binadamu na nyaraka zote, Kelin alisema. Alielezea maendeleo ya Ukraine katika miaka hivi karibuni kama utaifa uliokithiri. Kulingana na Kelin, madhumuni ya sasa ya kijeshi ya Urusi ni kuwakomboa Donbas kutoka kwenye kazi hiyo. Alikanusha kufikiria kuwa Ukraine inaweza kutawala kama kosa kubwa la udhanifu. Anasema tunaweza kufanya amani kesho ikiwa upande wa Ukraine uko tayari kufanya mazungumzo, lakini kwa sasa hakuna masharti ya hilo. Ninaogopa kwa sababu rais wa Ukraine amepiga marufuku mazungumzo yoyote, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisisitiza na kuongeza kuwa hakuamini kwamba kufungia mzozo huo ni wazo zuri, haitatengeneza jukwaa la amani thabiti na ya muda mrefu barani Ulaya, Kelin alielezea. Mjumbe huyo alisisitiza fundisho la nyuklia la Urusi halifikirii kutumia silaha za nyuklia katika mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, Kelin alisema kuwa alikuwa na wasiwasi kuhusu kuendelea kuongezeka kwa mzozo, huku akitaja usambazaji wa silaha kwa Kiev ambao kwa sasa unazidishwa. Kwingineko, malengo yaliyowekwa na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine hayajabadilika na ni lazima yafikiwe, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema katika mahojiano na kipindi cha television cha Moscow. Anasema mzozo una malengo yake, tuna malengo yaliyowekwa na rais hayajabadilika, malengo haya lazima yafikiwe, Peskov alisema alipoulizwa kama Moscow ina vikosi vya kutosha na vyanzo vya kutosha. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, wanajeshi wa Ukraine hawafanyi jaribio lolote la kukamata tena Artemovsk inayoitwa Bakhmut na Ukraine, lakini wanaendelea kupiga makombora nje ya mji wa magharibi. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR Donetsk People's Republic, amesema Jumatatu. Anasema jeshi la Ukraine kwa sasa liko umbali wa kutosha kutoka mjini na linaendelea na majaribio ya kulishambulia kwa mizinga. Hiyo ni hawajajaribu kuingia au kuuteka tena mji huo. Kwa mawazo yangu watashindwa kama watafanya hivyo, lakini wanaendelea na mashambulizi ya mabomu katika viunga vya magharibi mwa jiji, alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Russia One. Artemovsk iko kaskazini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk na ilikuwa kitovu kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas Na ngome yenye nguvu. Mapigano ya mji huo yalianza Agosti 1, 2022 na yakawa baadhi ya mapigano makubwa zaidi katika ukombozi wa Donbas tangu 2014. Jiji hilo lilikuwa na watu wapatao 72,000 kabla ya mapigano kuanza. Vikosi vya Urusi vilikamilisha ukombozi wa Artemovsk mnamo Mei 20, 2023. Kwingineko, ndege isiyo na rubani isiyojulikana imeanguka kwenye uwanja wa wilaya ya Krasnodar kusini mwa Urusi na hakuna mtu aliyejeruhiwa, viongozi wa eneo hilo wamesema Jumapili. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko nikwambie, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kuwa ushirikiano wa Euro-Russia ni sababu kubwa ya ukuaji wa uchumi na utulivu wakati wa machafuko. Vyombo vya habari vimemnukuu akizungumza Jumatatu. Anasema katika kipindi cha sasa cha msukosuko mkubwa wa kijiografia na kisiasa, kujitolea kwa ushirikiano wa Euro-Russia ni jambo lenye nguvu la uendelevu, ukuaji wa uchumi na utulivu wa kijamii. Lukashenko alisema katika siku ya umoja wa kiuchumi wa Euro-Russia. Alionyesha matumaini kuwa nchi za EAEU zitaweza kutambua kikamilifu uwezo wa shirika kupitia juhudi na shughuli za pamoja katika moyo wa muungano na mshikamano. Kulingana na Lukashenko, uamuzi wa kuunda EAEU mnamo 2014 ulikuwa hatua ya mabadiliko kwa nchi wanachama. Anasema leo tunaweza kusema kwa kujiamini kwa muungano umefanikiwa kupita hatua ya malezi na kuwa shirika kubwa la kimataifa ambalo mamlaka yake katika nyanja ya kimataifa yanazidi kuimarika, aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine wamerusha makombora mawili ya Storm Shadow kwenye makazi ya Yurievka katika Jamhuri ya Watu Donetsk Jumapili jioni. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Jumapili. Lakini hayo ya Storm Shadow yakiendelea, ulinzi wa anga wa Urusi umekuwa na ufanisi zaidi katika kuharibu makombora ya Storm Shadow. Msemaji wa vikosi vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Watu Donetsk amesema siku ya Jumatatu. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga inazidi kufanikiwa katika kukabiliana na makombora ya Uingereza. Kila siku idadi ya Storm Shadow iliyoharibiwa angani inaongezeka, afisa huyo aliongeza. Kumbuka mnamo Mei 11 uhamishaji wa makombora ya anga ya Storm Shadow hadi Kiev ulitangazwa na waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace. Mnamo Mei 13 iliripotiwa kuwa makombora haya yalitumiwa kushambulia Lugansk. Mnamo Mei 15 wizara ya ulinzi ya Urusi kwa mara ya kwanza ilisema kwamba mali ya ulinzi wa anga ya Urusi ilidungua kombora la Storm Shadow. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.